Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV kutokea katika mkoa wa Kigoma. Leo bwana na exclusive interview. Kama uliona bwana, hizi siku mbili tatu JUX aliweza kufika katika mkoa wa Kigoma, lakini kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa akiwa amepewa zawadi ya tikiti, lakini limedesigniwa tu kinamna fulani hivi, ni mambo ya art watu sana sana, lakini amedesign kwa jina la JUX. Ni shabiki ambaye alimuibukia katika kituo cha radio station hapa Kigoma, lakini shabiki huyo alikuwa anasikiza redio kwenye kipindi cha Bongo Flava, akaamua akagonge hodi kwenye studio huku akiwa na zawadi ya JUX. Amechukua zake tikiti akaifanya ubunifu kwa kuandika jina lake. Kuna mengi ambayo nataka nizungumze na kijana huyu kutokea Kigoma. Sasa hivi yuko Kigoma na yuko chuo anaendelea na masomo yake chuo cha TIA, lakini ana ubunifu mwingi ambao anaofanya. Yote atazungumza ndani ya Ayo TV na millardayo.com.
Kwa majina naitwa Dennis Joseph Sen, lakini jina maarufu kabisa ni Dennis Denominator. Instagram, Facebook na Twitter natumia jina hilo hilo la Dennis Denominator. Mimi ni mbunifu wa picha, nachora picha aina zote. Hasa nadili na picha za asili, culture. Nadili sana na picha za asili ambazo najua kabisa kompyuta haiwezi kutengeneza. Na natengeneza kama picha za misumari na naniliu zile manila kamba zile. Huwa nagongelea kwenye mbao then na design kitu. Mimi nipo chuo nasoma TIA Kigoma, campus ya Kigoma.
Ubunifu huu umeanza lini hasa?
Mimi nimeanza kugundua kama nina kipaji cha kuchora na ubunifu nilivyokuwa nasoma shule ya msingi. Nilikuwa nachora darasani, wanafunzi wenzangu wakawa wanasema, bwana wewe unaweza, mbona kama unaweza kuchora? Mwanzoni nilikuwa natumia nachukua karatasi na peni, afu karatasi ile naiwekea maji, then naweka karatasi nyingine chini na kuwa naigilizia ile karatasi iliyoko chini. Then naandika, nachora, nachora, nachora. Siku moja bana nilikaa nikatulia. Nikasema kwani siwezi kutengeneza, yani kuchora mwenyewe bila kuigilizia pale kwenye karatasi. Siku hiyo nikakaa bana, nikaanza kuchora. Nimechora, nimechora, picha ikawa kali. Pale shuleni watu wakaanza kunisifia. Bana unaweza kuchora, unaweza, unaweza. Mimi nikawa nafikiria kweli itakuwa nina kipaji. Hata nyumbani nako wakawa wananiambia bana unaweza kuchora. Nikaendelea kufanya mazoezi hivyo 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 mpaka leo najifunza, kila siku najifunza vitu vipya.
Kuna art nyingi ambazo unazifanya, tumeona kwamba unachora, pia kuna art ambazo unatumia matunda kama matikiti. Hii idea ya kutumia matunda, matikiti, kudesign majina ya watu, kudesign logo aina mbalimbali, uliitoa wapi hasa?
Hii idea nilitoka nayo nyumbani. Siku moja bana nyumbani walinunua tikiti. Nikasema leo nataka nifanye kitu cha tofauti nyumbani. Yale matikiti nikayakatakata vimaua vile vya makopa kopa vile. Nilitoa maganda yote kwenye tikiti afu nikatengeneza makopa kopa. Yale makopa kopa ya matikiti nikachomeka na niliu njiti zile nikaeka kwenye masahani. Sasa nyumbani walivyoona ile naniliu ile idea wakanisifia, wakasema leo umeonyesha kitu cha tofauti. Nikaanza kujifunza hivi, yani nikaanza kujaribu hivi kwenye tikiti siwezi nikachora maneno. Siku moja nikajaribu, nikachora neno, nikaandika jina langu pale kwenye tikiti. Nikaona kumbe naweza. Kwenye matunda huwa na design sana labda picha za ndege, hata yani maneno ndo kwa sana, naandika sana maneno. Ila hata picha za ndege pia naweza nikachora ndege wale wa porini, sio ndege aeroplane ile, ndege wa porini.
Tuambie upande wa JUX ilikuwaje, kwa sababu ime make headline sana kwenye mitandao ya kijamii kuona bwana JUX amepewa zawadi ya tikiti, watu wakawa wanacheka kuona haya mambo gani tena. Wewe hiyo kwanza idea ya kumpa JUX hiyo zawadi ilikuwaje bwana, tuelezee.
Kwanza nilivyoona kabisa JUX, niliona kwenye Instagram yake aliposti kwamba atakuwa Kigoma, hiyo ilikuwa Jumamosi. Sasa mimi nikafikiria, mimi ni shabiki pia wa JUX. Nikasema ngoja nimwandalie kitu cha tofauti.
Najua ambacho unajua hajawahi kuandaa, yani kupewa zawadi yoyote kama ile na shabiki yoyote hapa Tanzania. Nikafikiria nimcholee labda picha kwenye karatasi. Nikaona watu wengi washachora, washampa zawadi za picha. Ndo nikawa nimewaza nitumie naniliu tikiti. Siku ile ile Jumamosi nimemsikia kwenye redio anahojiwa pale kwenye interview. Ikabidi niandae ile tikiti, nikaenda pale nikaomba nafasi, nikaingia mle studio, wakaniruhusu. Jux akapokea vizuri ile zawadi, akashukuru pia. Nimeona pia akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nashukuru pia kwa kuposti.
Pengine mtu atakuwa anasema bwana, hii ni zawadi ya zawadi nyepesi sana au zawadi ya ajabu, kwamba si rahisi Jux star kama yule aweze kuichukua bwana tikiti umemwandika jina lake. Kwako wewe kipindi labda marafiki zako uko nao kuvunja moyo kwamba hichi kitu gani sasa unachompelekea jamaa tena ni star.
Yaani nakwambia siku ile naiandaa pale pale ghetto, watu walikuwa wanashangaa, wanasema du, ndugu yangu kweli Jux ataipokea hiyo zawadi? Nikasema ataipokea tu, yaani mimi nilikuwa na imani kwamba ataipokea. Sasa watu wakawa hawaamini kabisa. Wanaona najiandaa naenda interview. Wakasema ndugu yangu umechanganyikiwa nini? Yaani Jux star kama yule apokee zawadi yako. Mimi nikajitia moyo, nikaenda pale. Kitu kikubwa kabisa hasa kipato. Maana mimi nimezaliwa familia zile unajua maisha ya chini sana. So kipato ndo kinakwamisha. Mimi yani ndoto yangu kubwa ni kuja kuanzisha gallery, yani arts gallery ya kama kijumba cha sanaa. Yani wawepo watu wanafanya sanaa, kila aina ya sanaa ambayo ni asilia, sanaa asilia. Isiwe sanaa hizi za naniliu za kompyuta sio nini nini, wafanye vitu asilia. Yani nina ndoto kubwa ya kuja kuanzisha hicho kijumba, yani kisehemu ambacho kitakombaini watu wengi. Watu watakuwa wanauza picha, wanachora, yani wanatengeneza vinyago, sio nini nini, yani vyote vinavyohusiana na sanaa ya asili. Hata kama kwenye kuimba safi, ila iwe sanaa ya asili, isiwe sanaa ya kompyuta.
Jux ulimpelekea picha pia tikiti, aliyeenda nalo kwa ajili ya kula au ilikuwaje? Hakukwambia chochote kuhusiana na baada ya kumpa?
Nilivyompa ile tikiti akasema vipi, ni ile au vipi? Nikamwambia hapo mimi nimekupa zawadi, so wewe utachagua ule au ufanye nini?
Lakini hakutupa, alienda nalo.
Hakutupa, aliondoka nalo mpaka kwenye gari akaondoka nalo.
Okay. Nimeona bwana umekuja na zawadi kwa ajili ya Ayo TV na pia ulikuwa unachora, tukawa tunakutazama. Pengine tulione bwana hii kwa ajili ya bwana, ni love kubwa sana kwa niaba ya timu nzima ya Ayo TV na millardayo.com.
Hii ndo zawadi kwa ajili ya brother Millard Ayo.
Ngoma amekuja nayo jamaa mshikaji wangu kabisa huyu, ni amedesign nilikuwa hapa hapa kuona ubunifu wake, lakini pia ameipiga logo ya Ayo TV. Kwa niaba ya timu nzima ya Ayo TV na millardayo.com, mimi leo nalipiga hii. Sasa hivi time hii nikisha piga zangu chakula lazima nishushie na tunda. Labda mazingira yake kwa ujuu ya utengenezaji wake, kwa sababu tunaona unashikashika, unakatakata, usafi unazingatiwa kwa ajili hata mtu ukimpelekea zawadi baadaye aitumie kula. Yaani usafi unazingatiwa katika kudesign logo zako hizo.
Kwanza lazima ninavyoanza kudesign ninawe kwanza mikono. Nikisha nawa then ndo naanza. Kisu pia nachotumia nakisafisha. Nikisha kisafisha ndo naanza na katakata vizuri. Kwa hiyo tikiti linakuwa safi kabisa. Unaweza tu ukakata vizuri unaanza kula.
Neno moja la kumalizia kwa Tanzania, pia utaje kama namba zako za simu, Instagram unapatikanaje, ili watu waweze kuangalia kipaji ambacho unaendeleza sasa hivi.
Mimi ukitaka kunipata mimi ni fate Instagram, Facebook, Twitter pia natumia jina la Dennis Denominator. Dennis Denominator. Denominator ya Kiswahili. Maana wengi wanashindwa kuiandika, wanaandika denominator ya Kiingereza ile ya kwenye hesabu.
Namba zako.
Namba zangu za simu 06878165 mwisho 86.